Ule mchungaji alisimamishiwa mpaka nani representant alituma delegation ilitoka Bukavu mpaka kambini, wakasema sisi ule mchungaji hatumtaki tena, sababu ya kudharau msaidizi. Amen.
Amen.
Eti msaidizi hafai. Na hii iko ole sana kwa makanisa na hata kwenye jamii, hata kwenye ndoa. Hii masiku sasa ndio tunakuwa tunaona sasa watu ndio wanaamka amka sasa. Mtoto kumbe ni wa kike, kumbe anataka nafaa. Amen.
Amen.
Lakini pale zamani haikuwa hivyo. Lakini leo sasa ndio sasa tunakuwa tunaona thamani ya mtoto mwanamke sasa. Leo. Na utakuta kama ni kijana akienda kuoa hivi ni maelfu. Kwa hiyo ni lazima tuone thamani ya wasaidizi wetu. Na hii kauli utasikia kwamba msaidizi ni chombo dhaifu. Hivi tu niulize swali moja tu, alafu ndio tuendelee. Hivi mtu ambaye ametoshewa parti moja ya mwili wake, wanampachika mtu mwingine na ule mtu wanamtengeneza, kati ya huyu mtu na huyu ni nani yuko mdhaifu? Halo? Hamkusikia swali vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mtu ambaye ni mwanaume, yeye ndio mwenyewe tunasema yuko na nguvu. Sasa huyu mwanaume yeye anatoshewa kiungo kimoja, wanamtengeneza huyu mwanamke. Sasa kati ya huyu ambaye walimtengeneza huyu na huyu ambaye ametoshewa kiungo, nani ndio mdhaifu?
Mwanaume aliyetolewa kiungo, aliyetolewa kode.
Na ndio maana Mtume Paulo huku anasema kwamba hatampatia mwanamke ruhusa tena, nakuambia kwamba ishi naye kwa akili. Amen.
Amen.
Sasa mtu ambaye ni mdhaifu, sasa utaishi naye kwa akili je? Na mtu ambaye yeye ni mdhaifu, huyu mtu atakuja kusaidia nini? Na yeye ni mdhaifu. Halo? Roho Mtakatifu madhehebu inamkataa kwamba ni msaidizi. Sasa huyu msaidizi yeye sasa atakusaidia nini? Hivi mnanielewa? Mtu ambaye ni msaidizi. Sasa huyu mtu yeye Mungu anaona thamani yake. Mungu anaona thamani yake. Mungu anatia karama kwa mwanamke. Sasa wewe tu ni wewe uko na mdharau mwanamke. Kwa nini? Halo? Roho Mtakatifu ndio inagawa karama mbalimbali. Roho Mtakatifu. Na unakuta si ajabu wewe mchungaji hauna hata hiyo karama, lakini mwanamke yeye anapewa karama zaidi yako. Sasa wewe uko na mdharau. Amen.
Amen.
Na hii iko hatari sana. Ni lazima tuelewe kwamba Roho Mtakatifu sio chombo dhaifu. Yeye ndio ametumwa kutusaidia sisi. Kwa sababu bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu kanisa haliendi. Hata kwenye maisha yako wewe unawezekana kuna mambo mengi ambayo uko unaipitia, lakini kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu inakuwezesha wewe kuwa imara. Roho Mtakatifu ni mwalimu, anakufundisha wewe. Ni kama vile mwanamke leo, bila mwanamke hata mtoto aweza akakuita wewe baba, hata mtoto aweza akavae nguo. Juu ni mwalimu. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi, yeye ni mtu ambaye yuko pale kutuwezesha sisi kwa ule udhaifu ambao sisi tuko nao. Halo? Kwa hiyo sisi wanaume ndio wadhaifu, sisi wanaume hatuna nguvu, na ndio maana tumeletewa msaidizi ili msaidizi atusaidie sisi kwa madhaifu ambayo tuko nayo, atuongoze yeye, atufundishe, atuelekeze.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuheshimu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alishuka kwa nguvu siku ya Pentecost ili kuwapa wanafunzi uwezo wa kiungu, ujasiri na mamlaka ya kushuhudia injili duniani kote na kuleta nguvu ya utendaji kazi na kujenga uongozi kwa kanisa na kadhalika. Ni nguvu za Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Bila nguvu za Roho Mtakatifu hakuna kitu ambacho unaweza kufanikisha katika maisha yako ya Ukristo. Hakuna. Labda uwe na mamichanganyo yenu ambayo nyinyi mnajua sasa huko ya mairizi, lakini utaona kwamba mtu wa Mungu ambaye anasimama imara na anaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, huyu mtu yuko tofauti. Amen. Unaona mtu ambaye yuko na nguvu za Roho Mtakatifu, huyu mtu huwa eko tofauti na mtu ambaye eko na michanganyo michanganyo. Na makanisa leo inajaa michanganyo michanganyo. Ni lazima tubadilike. Tukubali kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu ambaye tuliachiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mavuno yalionekana kuwa ya Roho Mtakatifu na wokovu wa watu. Ni kwa sababu yanatokana na uwezo wa kiroho na ni wokovu. Utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa 8, utaona hiki maandiko yanasema kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Mungu aliachilia Roho wake ili kuonyesha ishara kwamba kanisa ni lazima liongozwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini leo makanisa mingi hazitaki kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hazitaki. Amen. Tukubali kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Vitu vingine tuko tunafeli kwenye makanisa kwa sababu buyuwai buko bwingi sana. Mtu akishatia tu kwamba mimi niko msomi, sasa hataki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa liendi hivyo. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, Roho wa Mungu alikuwa juu ya watu wachache maalum, mfano mitume, manabii, wafalme na kadhalika huko. Na alikuwa anashuka mkipindi maalum maalum, yani alikuwa anashuka kwa wakati ambao wanamhitaji yeye, yani kama kuna misio fulani njoo unaona Roho Mtakatifu anakuya. Lakini kwenye Agano Jipya Roho Mtakatifu alimiminwa juu ya waumini wote na akakaa ndani mwao daima. Matokeo. Agano la Kale kwenye matokeo ilihusu sheria na mawe mbili ambazo kwenye Agano la Kale matokeo lilihusu sheria na mawe, ambapo ni sheria ya nje na dhabihu ya wanyama. Na katika sikukuu ya Pentekoste ya Agano la Kale takriban watu 3,000 waliuawa ambao hawakutii sheria, waliuawa. Lakini kwenye Agano Jipya ilihusu neema na rehema na kubadilisha mioyo ya waumini, ambapo sheria ilishuka, yani sheria ilikuwa ndani ya mioyo yetu sisi. Na siku ya Pentecost watu 3,000 walibatizwa na kuokolewa baada ya mahubiri, umoja na lugha. Agano la Kale ilikuwa ndio mwanzo wa taifa la Israeli.
Kama taifa ambalo lilijulikana na Mwenyezi Mungu na walifuata sana tamaduni zao, tofauti na sisi leo. Watu wa Agano la Kale ni watu ambao waliheshimu sana tamaduni zao, lakini sisi wa leo hatuheshimu tamaduni zetu sisi, na wengine wanasema kwamba iko dhambi. Amen. Wengine wanasema kwamba mtu akikalia kwenye mambo ya zamani ile iko dhambi, ni mambo ya kisasa. Na hii ni vitu ambavyo vinaturudisha nyuma, vinatuaibisha, na unakuta hata kizazi ambacho kiko kinakuja kiko kinaenda kinapotea, kwa sababu tunasahau mila na desturi ya kwetu. Na Mungu huwa anatembea kadiri gisi mila yenu ilivyo. Halo? Nitoe mfano. Unanifuata vizuri huko? Siku moja mchungaji alikuwa anakemea hapa watu ambao wanavaa mahereni, sijui vitu gani. Lakini cha ajabu nikaona kwa nini ule kijana mbona ile miundo ambayo anavaa iko yeye wote kwenye uso, alafu yuko anapiga gita. Sasa ile hailingani hata na tamaduni zetu. Lakini wazee walimuona tu wanashangilia, wanajua anapiga gita, wanamwacha.